Alright. Karibu sana Pretty Kind. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Eh.
Shalom.
Shalom.
Kuna vitu vyako na kwa ni surprise. Yaani yaani labda ikikaga na kuwaza sana.
Mimi simkana misimu yote.
Kwa nimpigie mwanangu sipenda hapa.
Ah, kabisa kabisa. Tuna vitu vitu.
Karibu sana.
Asante.
Vipi? Nini kinaendelea katika maisha yako kwa sasa?
Okay, cha kwanza mimi nimekuwa kimya kwa muda kidogo kwa sababu hata unapomtumikia Mungu lazima unaenda step by step.
Yes.
Ni sawa na mtoto anapozaliwa, anaanza kuanza kukaa, anaanza kutambaa mpaka asimame. Kwa nipo naendelea na fikiri hivi karibuni nitaweza kuachia wimbo wangu mwingine.
Oh yeah.
Yeah.
Maisha ya uokovu
Mm.
unaonaje?
Maisha ya wokovu, kwanza kuokoka wanasema kwamba ukiokoka kila kitu kinakuwa kimekwisha, lakini sio kweli. Maisha ya wokovu kwa sisi ambao tumetokea maisha duniani, changamoto nyingi sana. Ndio maana unaona wasanii wengi wanaomrudia Mungu, lakini mwisho wa siku mtu anaamua kurudi tena kitaa kwa sababu ya anakuta akija huku anakutana na changamoto, kuna ukataliwa kwamba akadika duniani akawezi kakabadilika.
Wanarudi duniani. Mm. Mhm.
Kwa hiyo changamoto kama zile unakuta watu wanakata tamaa mapema.
Mm.
Lakini mimi namshukuru aliyeniita.
Mm.
Changamoto hazinifanye mimi nikakata tamaa nikashindwa kumtumikia yeye.
Ah, safi. Hongera.
Ndio, asante.
Hongera sana, umejitahidi, ni muda mrefu sana.
Miaka sasa hivi kama 6.
Sita amefika eh?
Miaka 6.
Nice sana. Hujapata mume?
Hapana, bado niko single.
Ah.
Kweli, bado niko single.
Kwa nini?
Wanasema kwamba
Au unasubiri Bwana amlete?
ya ndio.
Aletwe na Bwana.
Maombi ya miaka 6 hajamleta bado.
Yaani kuna wakati wake na majira yake.
Anakuja.
Sio sisi tunavyotaka.
Yeah.
Yaani lazima kwanza upate mtu ambaye ni sahihi, mtakayeendana katika mambo ya kubeba maono ambayo ameweka ndani yangu. Kwa hiyo ni tofauti na zamani kwamba unaweza tu ukawa na mtu yoyote.
Mm.
Kwa sasa hivi lazima kwanza upate mtu ambaye ni mtu sahihi.
Hivi kwa mfano kama wewe ni mcha Mungu, mtu gani anafaa kuwa mwanaume wa labda ambaye wewe inabidi uwe naye, awe mcha Mungu kama wewe, awe ngoma ngumu kama mimi?
Wa duniani.
Cha kwanza ni mtu aina gani? Ni kwamba yani anaweza akawa ni mtu ambaye anampenda Mungu. Ni mtu ambaye anampenda Mungu. Na sio lazima awe ameokoka, lakini anaweza akawa ni mtu ambaye hajaokoka ambaye atakubali kumpa kuokoka na kuishi maisha ambayo yanampendeza yeye. Yaani mtu yoyote ambaye nikipendezwa naye na Bwana akasema na mimi jua hilo, anaweza akawa mume wangu.
Ah. Wow.
Mtu yoyote mradi awe na mcha Mungu.
Oh yeah.
Sio yoyote.
Awe na hofu ya Mungu.
Hapana, sio yoyote. Nisikie Bwana akiniambia kwamba huyu ni wa kwako.
Si ndio huyo sasa, si ni wewe unajuaje anakuambiaje na kupigia simu?
Aha. Hapana, haupigiwi simu, lakini unapokuwa unaomba swala la ndoa, unaombea Mungu ataka mtu wa aina fulani.
Kuambia huyu ni wa kwako au unapata message?
Kwa anakija yule mtu lazima unakuwa cha kwanza anakupa amani. Ukipata amani ya moyo, jua kwamba hiyo mtu katoka kwa Mungu. Lakini ukikuta hauna amani ya moyo, sio mtu sahihi kwako.
Ako.
Toka umepata hiyo spirit, umeingia kwenye the spirit world na nini.
Mm.
Yeah.
Ni wasanii gani pia ambao wameshakutafuta kukuambia we want to be like you?
Ni watu wengi sana, watu wengi. Nakumbuka hata kuna siku moja Gimani, alikuwa rafiki yangu zamani, alishia kuja dukani kwangu akasema kwamba mwacheni Pretty Kind aokoke, kapitia mengi.
Oh yeah.
Wengi wananiambia mwacheni aokoke, kapitia mengi sana. Kwa hiyo wengi wanavutiwa na maisha yangu, japo si rahisi, bali ni kwa neema na rehema.
Ushai kumwambia Gigy Money nyokoka?
Okoka.
Ushai kumshauri?
Yeah, unajua wokovu ni personal na Mungu anamgusa mtu kwa wakati wake. Nadhani kwamba mimi ningekuwa ni akili yangu nisingeweza kuokoka, lakini ulikuwa ni wakati wangu ulifika mimi kuweza kutoka katika maisha duniani na kuja kwa upande mwingine wa pili.
Bwana, mi kuna swali natamani kweli niliulize, si niliulizeje?
Uliza.
Uliza.
Uliza tu.
Umesema una miaka mingapi toka umenini?
Sita.
Nina miaka 6 kabisa.
Miaka 6.
Sita.
Hivi katika hiyo miaka 6 hujakutana na
Nini?
hajakutana
Yaani ongea.
hajapiga funyox,
Ndio nini?
Yaani
hajakutana na mtu katika miaka 6 yani au kwa shughuli zetu zile kidogo za kikubwa katika miaka 6 yote hiyo.
na mtu wakawa hata kidogo ikazenguliwa. Hawajacheza. Yaani yeye kakuelewa.
Unajua kwa mtu nikisema kwamba ni ukweli kabisa, kwa sababu siwezi kusema uongo.
Ndio.
Huu ni mwaka wa 5 Ni mwaka kabisa wa 5 siko kwenye mahusiano na sijafanya hivyo vitu hivyo vingine, kwa sababu wanasema kwa ni kweli, najua ni ngumu kuniamini.
Wewe kwa nini unakataa?
Ngoja wewe nimeona mingi
Ni ngumu kuniamini, lakini wanasema kwamba si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wake yeye. Unapokuwa sasa unataka yani yeye amekuokoa kule, anakupa roho wake, ina maana anakutawala. Hata yale matamanio ya kimwili tena unakuwa hauna tena. Huo ni mwaka wa 5 na nadhani kwamba mpaka nitakapoolewa.
Na hapo juu unaolewa lini? Kama sio kama kuna kikao labda.
Ngoja hata mkiwa wachumba yani ni mpaka ndoa kwanza.
Kwa sababu nimelijua neno, nikishapata mchumba siwezi, yani kwanza mahusiano yetu lazima yawe ni ya kidini ambayo hatuwezi tukashiriki tendo kabla ya ndoa. Nimefanya zamani, nimeshasamehewa. Kwa hiyo sitaki tena kurudi kwenye dhambi ile ambayo nilifanya zamani.
Hata huko kanisani hamna mtu anakuapproach kanisani huko. You know, wasiwapo au hamna?
Si unaomba bwana.
Hapana. Alafu wananiheshimu sana, wananiheshimu sana sana, wananiheshimu sana.
Au wanakuogopa?
Yamkini, lakini naamini kwamba labda hakuna mtu sahihi mahala pale, ndio maana bado sijapata mtu sahihi.
Da.
Ndio.
Bwana mtoto mzuri kama huyo mshikaji wangu da. Sawa.
Tumishi.
Hatari sana.
Yaani mtumishi bwana.
Inabidi waamini tu. Kweli.
Mtumishi wa kwenda.
Ukipewa nafasi uchague wasanii hata watatu wavute huku kwa upande wako.
Ndio.
Ni nani utamuita na nani na nani?
Unajua nikisema kwamba nikipewa nafasi nichague watu nitakuwa nakosea kama mtumishi, kwa sababu kusudi la Mungu ni wote tumrudie yeye. Mimi natamani wote.
Sisi hapa tuna najua unatamani wote, lakini kuna yule ambaye unamuona akiwa na karibu na Mungu yale yote yatampungua anayoyapitia kwa sasa.
Nichague. Yani kwamba mimi natamani wote.
Hata sisi tunatamani wote.
Kabisa kila mtu.
Sema tukitamani wote muziki wetu sijui utakuwaje.
Wala motoni sio atakaa nani.
Kwa sababu kusudi la mimi kama mtumishi wa Mungu sitaki kusema mtu, yani ni wote, natamani wote tumrudie.
Mtumishi, kuna yule unamuona hata kwenye maono yako mtumishi. Kwenye maono yako unamuona yule yani.
Cha kwanza wewe.
Oh.
Natamani wewe.
Mimi tayari nipo huko. Sasa utanihitaji mara mbili mbili. Wanaita wakati mimi tayari mcha Mungu muokovu mimi
Billy Sepenga, okay, labda Billy Sepenga.
Sasa sisi sio wasanii.
Naona. Okay, labda Mungu nisaidie.
Tunaongelea wasanii.
Labda niseme kwamba watu ambao natamani labda ni kwa mfano kitokea labda Harmonize akiokoka atavuta watu wengi sana kwa Mungu, kwa sababu watu wanaomtazama yeye wakiona kwamba sasa hivi ameokoka amemrudia Mungu, watu wengi watakuja kwa Mungu. Labda kwa mfano labda tuseme labda Diamond na yeye akiokoka, lakini yeye ni Muislamu, akaamua labda kumtumikia Mungu, atavuta watu wengi sana kwa Mungu na watu wengi watakuwa na imani na Mungu.
Hata Harmonize Muislamu pia.
Naona? Yaani mtu yote ambaye akiwa ni mtu maarufu akishamrudia Mungu, kuna watu ambao walikuwa wanafuatilia maisha yake ya zamani, kwa na wenyewe wanarudi wanaona kwamba kama huyu imewezekana, kwa hata mimi inawezekana, maisha yangu yakabadilika.
Ndio.
Ni ushuhuda.
Pata picha Posh Queen anakuwa mtumishi pale mbele pale, aenda kutoa ushuhuda.
Hatari sana.
Hatari sana.
Raha.
Hilo kanisa na mimi naenda. Posh Queen yuko Pretty Kind pale.
Sema sasa asipige vitenge.
Nani mwingine?
Wasipige vitenge vikubwa kubwa.
Nicole Joe Berry pale kanisani pale.
Umeona tena unakutana na nani mwingine?
Yeah.
Nani mtoto gani huyu?
Nani mwingine tumweke pale?
Nani wala huyu? Ah, jamani, mbona nimesha siku hizi Uganda? Nani mwingine? Wengine wote tu.
Sasa hivi vixens wamekuwa ni wengi sana.
Ndio.
Yaani wengi, unaweza kukuta video na vixens kama 10, 20.
Afu uje zamani mambo Vixen yale ulikuwa unajua huyu Egi Masogange unasikia.
Yaani nyimbo.
Huyu Natasha moyo wangu unasikia. Huyu Sabrina Hakunaga unasikia.
Unapataje hizo deals? Au ni wasanii wanakucheck direct, au ni wewe ukiona msanii katoa nyimbo unamwambia bwana I want to be a part of that video?
Jinsi ambavyo napata kazi ni nipo chini ya agency.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni msanii akitaka video vixen anakuja kwenye agency, anachagua mtu yeyote pale ambaye atampenda.
Sasa kwenye agency mko wengi.
Yeah.
Haikupi changamoto? Unaweza ukakaa hapa kila akija mtu anachagua yule yule mwingine, wewe haupati hiyo changamoto kwamba mko wengi kwenye agency?
Anachaguliwa mwingine huyu
Changamoto zipo na inategemea na mtu mwenyewe anakuwa anataka mtu wa aina gani.
Kwa hiyo akija pale anasema mimi nataka mtu ambaye ana sifa hizi hizi na hizi. Kwa hiyo mimi sometimes naona tu ni changamoto tu za kawaida.
So msanii analipa agency, hakulipi wewe direct.
Yeah.
Au tamani ungekuwa unapata hiyo hela wewe direct moja kwa moja? Bwana, hamna makato makato yale, agency kakata, promoter kakata, mpaka imekufikia wewe.
Viasi viingie kwake mwenyewe.
Matamanio ya kufanya hiyo yapo, ila kwa sasa hivi nataka tu niendelee kuwa chini ya agency kwa sababu ndo naanza, bado sijawa mkubwa.
Good stuff.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana mimi naomba bwana niwakumbushe watu kitu bwana vipi bwana. Bwana ujue msimu hapa wa Pasaka nini au vipi bwana, watu wabidi wapendeze, wang'ae Pasaka na Idi au vipi bwana. Pita kwa Sodok 69 pale Msasani General Tyre, au kwa watu wa Kahama pale unaweza mkapita nini, kodi zinapiga sana kelele mwilini, unaweza kuwacheki kwenye Instagram yao @sodok69_fashion. Ukitaka kung'aa, kufunika tufunikane au vipi bwana. Dondoka pale kwa Sodok 69, kuna namba pia delivery inafanyika kokote ulipo, iwe Bongo au vipi bwana, uko labda mikoa mingine au nchi nyingine au vipi bwana, vitu vya Sodok 69 vinakudondokea hapo bwana, kodi zinaongea.
Imeisha hiyo.
Ndio.
Dancers wako pia na wenyewe wametokea kanisani au wao ni wa duniani?
Yeah, hapana, wanampenda Yesu. Ni yaani kwanza ni watu ambao wanampenda Yesu, wanafanya sana kazi na watu ni watumishi, wanafanya kazi sana na waimbaji wa gospel. Sababu anaweza kuongea labda machache.
Tumpe mpe hiyo hapo. Amchezi mapiano nyie. Selemani we.
Wewe upande juu ya meza wewe. Wewe kuona kwa nini? Madebeni.
Kwa hiyo tukipata zile show za kwenye majukwaa makubwa makubwa nyie hamperform.
Hapana, sidhani kama huko ni panapotufaa. Yaani sisi nyumbani kwetu ni huku.
Ah.
Tumekuwa tukihudumu huku miaka yetu yote.
Sasa huku kuna style nyingi kweli. Style zitaje.
Uzuri kwa sababu wote tupo duniani na tunacheza mziki.
Ndio.
Style ni zile zile, lakini maadili
Pretty Kind anapiga goma fulani la mapiano la wokovu.
La gospel.
tunazingatia tu maadili, yani style ambayo mama, baba, mtoto, watu ambao wanakaa wanapenda huduma za Mungu wanaweza wakaangalia na wasipate tatizo.
How do you feel? Una feel vipi unapokuwa unaona wale dancers wengine kama hivyo kwenye mashows makubwa, mara sijui wameenda na Diamond wamesafiri wapi, sijui nini, afu umeshasema haupo huko.
Mara wako za Ulaya wapi nini?
Hautamani hiyo pia?
Unaweza ukawa unatamani, lakini tayari mshakuwa watu ambao mnatumikia sehemu mbili tofauti.
Wanatamani vya duniani.
Ah, lazima.
Kwa hiyo na ni wanangu, yani in short ni wanangu, wana tunakutana nao, tunafahamiana, yeah, lakini bado kwa sababu ni nyumbani tunaendelea kufanya nyumbani na wao wanaendelea na mambo yao.
Wanatamani vya duniani.
Hasa kwa mfano vijana wadogo kama hivyo, labda mko zenu mtaani, nikachana kwenye kazi zenu hizo hapo, washikaji wengine wanawachukulia chukulia vipi yani, au mkikaa maskani kuna zile stories za watu za kutamba, bwana jana nimeweka nani yule.
Yeah.
One piece ile unaijua ile. Wewe unachangia na wewe?
Bwana mtu
Uzuri mimi kwa udogo ninavyofahamu, dancers wa upande wao na upande wetu kwenye swala la kupata chochote hatuna utofauti. Kwa hiyo heshima inakuwepo kwa sababu kila mmoja anaendelea ku make money bas.
oh yeah.
Yeah.
Washikaji zako ni wa kanisani tu au pia na washikaji wa duniani pia?
Hapana, washikaji wa duniani wengi sana na hisi kuliko hata kanisani.
Wengi sana. Wakiwa wanapiga stori zao za duniani na wanachangia. Lazima unajua wewe huwezi
Inatokea, inatokea.
Ipo.
kupiga stori za changie unakaje na sisi?
Inatokea.
Unatusikiliza tu.
Eti.
Unaturekodi nini?
Inatokea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni maisha tu ya kawaida bwana, wewe fanya ibada zako na sisi tuna ibada zetu zingine.
Na sisi tuna maisha yetu mengine.
Ndio.
Na mwanetu pia hapa. Afu mbona umekaa kabisa kwa nani hata wa nani wa Mbosso nani nani nani.
Hapana, hapana.
Hebu simama kidogo kwa mbele huku. Simama kwa mbele kidogo hivi.
Anaonekana kama Mbosso.
Kama kachangamka hivi. Ufanye nini?
Hapana, mimi sifanyi.
Kula gold chain nini?
It's just mavazi tu.
Naona kachangamka sana.
Au kwa sababu FNL aende FNL.
Kwa naima kama kwa burudani hapo.
Akitoka hapo anarudi tena kwenye
Anachomekea.
humble na mambo yanaendelea kanisani. Ana praise and worship.
Okay.
Yeah.
Nice, lakini nice.
Hatari. Bwana, tugonge hiyo eh.
Professional DJ there.
Professional DJ, are you ready?
Oh yeah.
Pretty Kind, chukua mic hapo tusikilize hii.
Naam. Tupate kidogo maneno.
Sogea mbele Pretty Kind hapo.
Oh yeah.
Mwage mwage hapo jukwaa lote lako wanakuangalia. Leo ni Good Friday.
Ndio.
Siku fulani hivi ya kupata pata kidogo.
Sana kupata fani maneno fulani.
Ambao unafanya soko lake likoje huko nje?
Ndio. Cha kwanza, muziki wa gospel ni kwa ajili ya kumwimbia Mungu, ni tofauti na muziki ya duniani kwa sababu unafanya kwa ajili ya kujitolea, ni mapenzi yako kwa Mungu, kwa sababu huduma utegemee kwamba utafanya ili uweze kulipwa, kwa sababu huduma ni expensive, kila kitu ni gharama, lakini tunafanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Ndio.
Na ndio maana unakuta nyimbo za Injili anaweza akatoa msanii akatoa leo akakaa tena muda mrefu akijitafuta, tofauti na duniani. Na shetani hapendi kuona mtu akimtumikia Mungu, hasa katika huduma ya uimbaji. Kwa hiyo ina vita kubwa, lakini tunapambana kuhakikisha tunamtukuza yeye.
Sasa huko wasanii wa Bongo Flava wanalogana kwenye muziki wao shiriki.
Ndio. Oh yeah.
Huko kwenu mnafanya nini? Mnaombeana kwamba naomba ile ngoma isitoboe ya Pretty Kind.
Kiukweli kibinadamu,
Au watu wanalogana.
Watu wana mioyo.
kibinadamu, binadamu sisi hatupendani. Sitaki niongee hapa uongo, labda niongee unafiki kwa sababu ni kwenye kipindi. Binadamu sisi hatupendani. Kuna kipindi nakumbuka nilitoa nyimbo yangu ya kwanza, nilikuwa natamani kwenda kwenye kipindi fulani ambacho ni cha gospel. Nilimwomba mtu ambaye niko naye karibu sana namba ya simu, lakini alininyima bila sababu. Ni mtu ambaye anaimba, it was like oh. Lakini nikajifunza kwamba hakuna mtu anayependa kumwona mwingine akifanya kitu kama cha kwake, anaogopa kwamba anaweza akafanya akanizidi au labda akafika mbali zaidi. Lakini kusio kujua kwamba kinachomfanya mtu afike mbali ni Mungu mwenyewe. Akiamua umsupport usimsupport, atafika mbali. Kwa hiyo tunapambana kwa kila mmoja kwa uwezo ambao Mungu anakujalia.
Oh yeah.
Ndio.
Is it the same na kwenu pia huko au nyie unajuaje huyu kanifanyia roho mbaya kwenye industry yenu ya modeling?
Hayo mambo pia kwetu yapo, watu wanalogana hivyo ya.
Wewe wakija wasanii hawakuoni tu yani wewe.
Unarukwa tu.
Kila ukishuti video hazitoki.
We, au kisuti chupa aliendi.
Haiendi chupa nini.
Au unapata vyupa vya watu fulani ambao wanajitafuta mambo yawi mambo.
Kila siku anaganda. Unaogopa hata kumwambia si utoe ile nyimbo tuliyoshoot.
Mimi
Ni kipi ambacho kishai kukudisappoint katika kazi yako?
Kitu ambacho kilinidisappoint sana ni nilikuwa nafanya project yangu ya kwanza, na niliahidiwa kwamba nitalipwa kiasi fulani, lakini mwisho wa siku nimefanya kazi vizuri, nimemaliza, nakuja kudai changu, naambiwa yani
Sogeza mic.
Ila ulituambia hela zako wewe zinaenda kwa
mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Bora ubaki agency.
agency.
Kazi yake ya kwanza alikuwa bado ya keep up.
Akiwa mwenyewe. Oh yeah. Lakini ile kazi ilitoka.
Yeah.
Ilifaa vizuri kidogo.
Imetoka siku sio nyingi, haijamaliza hata mwezi. Yeah.
Bado
Nini?
Ndio.
Amerekodi.
msanii gani? Msanii gani?
Nyimbo ni ya Fresh Boys, amemshirikisha Bruce Africa.
Ile emoji eh.
Wale sasa nani aliyekulipa?
Pale ulikubaliana na nani pale?
Pale tuseme niliitwa tu na video vixen mwenzangu, alinipa kazi.
Basi.
Yeah.
Kwa aliyekupa hela ni video vixen mwenzako.
Yeah.
Amekata. Amekata au dalali.
Amekata sasa kule ilitoka pia.
Lakini pia
Au yeye alikwambia kule pia haijatoka vizuri.
yeye alivyoniambia kwamba kule haijatoka, lakini mimi nilifuatilia, nilitafuta mpaka namba za manager wa Fresh Boys.
Akasema ndo hiyo hiyo.
Nikaongea nao akasema yeah, ndio hivyo.
Akasema wao walimpa.
Ndo hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa kumbe ndio.
Nisikilize. Ile hela aliyopewa na mwenzie, alipopiga simu kuuliza kule, akaambiwa ndo hiyo hiyo.
Akapewa
Tofauti na ile ambayo walikuwa wamefanya nini, wamekubalia, si ndio?
makubaliano.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo sio shoga yake ambaye ni meneja ya timu na Fresh Boys.
Ni hao Fresh Boys.
Tutawaita kikao.
Kuna siku atakuja tafikiria fikiria hivi. Au unasemaje bwana Dickson Msami huko ulipo kokote?
Ulikuwa unasemaje labda wewe? Okay, sawa. Pretty Kind.
ndio.
Ni kazi zipi ambazo huwezi kuzikubali kwa sasa hivi? Labda mtu akikuapproach msanii akasema anataka kufanya video na wewe kwenye video yake au movie.
Au movie.
Kwa upande unajua yani labda kitu kazi ambayo siwezi kufanya ni kazi za Bongo Flava.
ambazo siwezi kufanya kwa sababu kule nishatoka, lakini upande wa movie nafanya kwa sababu Yesu hakusema tusifanye kazi.
Hasa kuna movie, kuna scene zingine nzito.
Lazima sasa ile ni kazi, ile ni kwa sababu movie ni kazi.
Kazi.
Hapo Bongo Flava sio kazi.
Hapana, siwezi kufanya kwa sababu ile ni miziki ya duniani, siwezi tena kufanya kule.
Kuna ule msemo wa ole wao ugeuzao usiku kuwa,
Kule nishatoka.
Mchana.
lakini Mungu ndo akakupa kazi ya UDJ.
Au unachagiza chagiza maeneo usiku.
Unafanya Mungu ndo amekupa hiyo ajira. Unajua kuna kautata hapo, unafanyaje sasa?
Hatari sana. Hatari sana.
Mungu ndo akakupa ajira ya usiku.
Sasa utafanyaje?
Unafanyaje?
Yani
Hapo ukikutana huku na mchungaji anakuambia ole wao ugeuze usiku.
kuwa mchana.
Sasa nilimuomba Mungu kazi akanipa hii.
Aha.
Nifanyeje sasa?
Bwana we, ndo hayo. Lakini mimi nimemuelewa kwa mfano uliotoa. Nimemuelewa. Bana, hivi umeona mfano mimi hapa nilivyo binafsi.
Hatari sana.
Mtu kama Pretty Kind ukaokoka nini bwana, umeona bwana mimi sijui mimi ndo vitu vyangu namzimia nini. Waweza kutaba akinitunuku na mimi nitaokoka.
Sio uokoke kwanza.
Ah, hapana.
Awe. Okoka kwanza, wataka kukimbia wewe.
Ah,
Okoka kwanza.
hapana. Yeah, nishawishike.
Unajua ukiokoka kwa tena kanisani pale nini?
Ah, nishawishike. Anipe ushawishi. Hapana, anipe ushawishi.
Mimi nitakupa neno la Mungu.
Ah, akinipa ushawishi nikikaa kama huko.
Chukua neno la Bwana.
Nitakupa neno la Mungu litakubadilisha na utakuwa katika njia ambayo sio kwamba uko katika njia ambayo sio sahihi. Hapo unajua
Hayupo hiyo njia sahihi, hayupo.
hapana, hatutaki kuhukumiana sisi binadamu. Anayehukumu ni Mungu, simhukumu mwenzi, anayehukumu ni
Kweli.
Sisi ambao tuko duniani tunajuana.
Mungu.
Hayupo njia. Yeye atakuwa njia sahihi pale atakapokuja upande wa wokovu.
Ah. Ah.
Yeah.
Ah, mimi
Basi Mungu aweze kuwapa neema.
Hawezi.
Sababu ni neema, kwa sababu ile ni neema ya Mungu ambayo inamgusa mtu na mbadilisha mtu. Mwanadamu ana
nataka nikuoe ndo niokoke.
okoka kwanza.
Nimuoe.
Umoe.
Basi tumuombe Bwana.
Au kweli?
Tumuombe Bwana kama ni mapenzi yake basi atimie.
Tumuombe. Au tumuombe kanisani? Au hapa hapa tumuombe?
Tumuomba Mungu kama ni mapenzi ya Mungu uombe, na mimi
Mtaenda kumwombea kanisani.
Ah.
niombe, basi kama ni yake kweli aweze
Kweli.
Na sidhani
kutimia.
Nitafunga siku tatu.
mimi
Au hutaki?
maombi yako siyaoni yakifanikiwa.
Yanaishia juu ya
Kwa sababu unaweza kuwa unaomba sasa hivi baadaye unabadilisha. Anyway.